Another beautiful moment, and of course hii ni IG Life nyingine ya Minute Chris Favors.
Yes, niite Esco D. Yes, kuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho wa show, lakini pia tungependa kuwashukuru wale Debi Mitumba Classic kutoka pale Victoria kwa kutuweka sawa kwenye miili yetu, kama unavyoona tumependeza kinoma kupitia nguo zao kali, mitumba grade 1 mzee.
Yeah, of course.
So sogea pale upendeze kijanja zaidi. Yep.
Yeah, na kwa kuwafahamisha zaidi ni Victoria, barabara ya kuelekea barabara ya Kairuki, si ndio? Hatua chache tu mkono wa kulia nini fresh, unakutana na duka pale jina hilo Debi Classic, Mitumba Classic nini, and then unaenda kupata kitu ambacho unastahili, au sio?
Yep, kama kawaida.
Bwana, leo hii ni IG nyingine, na of course leo IG ya leo tumeona kidogo tukusanya matukio, tumekusanya matukio ambayo yalikuwa na trend hapa katikati, lakini tume throwback ku relate na yale ambayo yalishatokea kipindi cha nyuma, ushaelewa. Kama unafahamu kumekuwa kuna trend ya Diamond Platnumz kuvaa kikuku na hiyo imemake headline sana. Umeona? Sasa leo kupitia IG tumekuletea sababu za kwa nini labda watu wengi hawafahamu kwa nini jamaa anakuwa anafanya vitu kama hivyo, au sio?
Yeah, ni kweli kabisa tunafahamu Diamond Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz ana mashabiki wengi sana. Kwa hiyo watu wengi wanapenda kuona vitu vingi ambavyo anafanya yeye. Juzi amevaa kikuku mguuni, so watu wengi wamezungumza inakuwaje, wengine wakaona kwamba jamaa anazingua. So yule ni msanii bwana. Yeah, kuna vitu vingi sana ambavyo wanafanya wasanii. So leo tuko na Chris hapa na jamaa kudiscuss mada nzima yapo tu imekaaje hapa.
Yes, niko na mwamba anaitwa Tony hapa, huyu ni rapper, huyu ni aje mzee?
Oh yeah, mzuka sana. Tony Knowledge is up in here. Yeah, tuko pamoja.
Kama kaa.
Kama kawaida baba.
Bwana, leo tumejoin hapa, tuko na Tony Knowledge, tunapiga mastori. Huyu ni rapper leo, so atatusaidia baadhi ya vitu fulani nini tutakuwa tuna share kidogo ma terminology, au sio?
Yes sir.
Kama kaa lakini.
Kama kawaida.
Bwana, kwanza nikuulize, unadhani ushakutana na ile picha ya Diamond kuvaa kikuku na nini cheni mguuni?
Yeah, niliona kitu kama hicho, sema nika scroll nikaangalia, okay. Kuna utamaduni huo niliuona sehemu fulani hivi, nakumbuka kwenye picha ya Mnyamwezi mmoja nje. Kwa kumuona pana Platnumz pale katupia kile kidude, nikaona okay. Kwa anajaribu kuona na ile trend ambayo wameona sehemu fulani kule magharibi, kwa kaona anaenda nayo sana na sawa. Kwa amefikia hatua hiyo basi mzuka.
Okay, wewe Mnyamwezi nani? Nadhani unamzungumzia Chris Brown, si ndio?
Chris Brown pia, na kuna mmoja kati ya alitupia kitu kama hicho, kwa sababu nafuatilia fuatiliaga na baadhi ambayo sikutaka kuangalia majina yao sana, lakini niliona ametupia vitu kama hivyo, kwa nikaona ni kitu ambacho Nyamwezini sasa hivi, yani it's not a big deal kwa kuileta hiyo culture ndani ya culture yetu.
Fabulous.
Unajua kwa Tanzania unaweza kuona
Unaona unazingua, ni ngumu sana tu kuelewa.
ni vigumu sana kuelewa, lakini anyway ndo mabadiliko ya mambo yetu ya music na nini inavyoenda. Yeah.
Okay, Esco, una nini cha kusema?
Yeah, unajua kitu ambacho watu wengi labda wanakuwa wanashangaa ni kwa sababu gani mwanaume unavaa kikuku mguuni, unajua zile. Yeah, japokuwa yeye ni msanii nini, kwa hiyo mashabiki wengi mtaani wamekuwa wanajiuliza maswali, umeona inakuwaje? Na baada ya jamaa kupost kile kitu, comment zilikuwa ni nyingi sana, comment watu walikuwa wanastaajabu kwa nini jamaa amefanya vile. Lakini Crazy juzi kati aliniambia kitu kimoja kwamba Diamond Platnumz anapenda kuzungumzwa sana. Unajua, yani mtu ambaye anapenda muda mwingi awe katika midomo ya watu, muda mwingi azungumze na raia mtaani. So mimi nadhani labda anaamua kucheza na mtaa hivyo yani.
Labda niwakumbushe tu watu, Diamond unajua sio tu ni msanii, ni zaidi ya msanii, unaelewa? Na kuna vitu vingi kama msanii lazima uvifanye tu as long as uendelee kuonekana kwenye game. Mtakumbuka labda ndio maana leo tumesema kwamba tuna throwback, unaelewa eh? So tunakumbushia matukio yote aliyofanya Diamond na tutaanza tutakupa sababu ya kwa nini basi unaona mpaka leo unamkuta anavaa vikuku na vitu kama hivyo hapo. Mwaka 2012 tarehe 8 kuna show alikuwa anaifanya Diamond. Show ambayo kidogo nayo alizingua, unaweza kusema vitu kama hivyo ya show. Baada yani waliperform ikafika muda yeye na madensa yake, nadhani utaiona picha hapo, wakavua suruali wakawa wamebakisha box, afu wameinama wamegeuka yani hivyo wametupa migongo mashabiki, unajua zile.
Yeah, ni kweli kabisa. Lakini Crazy, labda mimi niongee kitu kimoja, nizungumze kitu kimoja kwa mashabiki labda wa muziki. Unajua msanii anapokuwa anaandaa show, unajua kabla ya show anakuwa na rehearsal. Umeona kwamba labda show ya kesho tutafanya 1 2 3. Mimi nadhani labda walikaa chini wakaona kabisa wakifanya vile show itakuwa kali, maana lazima kila show uwe tofauti, umeona, uje na ubunifu fulani hivi ili hata mashabiki wakiona kwenye show yako, umeona, waone kwamba Diamond bwana amefanya kitu kikubwa sana, unajua. So wasanii kabla ya show anajipanga. Mimi nadhani labda walikaa chini na madansa wake, uongozi wake, wakadiscuss wakaona inafaa kufanya kitu kama kile. Japo sijajua, yani naona kabisa kwangu mimi sidhani kama ni sawa, yeah. Kwangu mimi hapa lakini.
Of course nadhani umezungumzia swala la uongozi.
Yeah.
Mpaka wanafanya kile kitu which means tayari walikuwa sha arrange na nini, walikuwa wanafahamu baada ya nyimbo hii tutafanya kitu fulani, ushaelewa.
So ni kitu ambacho uongozi umekaa ukakubaliana, okay, yes, tufanye hichi, lakini kwa lengo tu kuna kitu ulikuwa na kitarget, unaelewa, izungumzwe mtaani, unajua zile.
Yeah. Kwamba izungumze sana.
Sasa hicho ndio kitu ambacho nadhani target kubwa ilikuwa ni hapo. Au Tommy, unaona wazo gani Tony?
Mi kwa mtu kama Nasibu naweza nikanukuu, kuna issue fulani ilitokea kwake, ilikuwa ni sikumbuki, ilikuwa ni kama 2 months ago, kwamba alisema mimi bana, mimi Diamond nikiamua kuongelewa mwaka mzima, mimi naweza kaongelea mwaka mzima. Kwa hiyo na vitu kibao vya kusema kila siku, yani nimeweza kuniongelea. Kwa hiyo kwa mimi kwa game yake anavyocheza, mimi salute kwake kama yani hivyo anamkubali, ni bingwa kutengeneza. Anasema yeye kwamba ni bingwa kutengeneza kiki, yani hata kama ni mwaka mzima, yani ana uwezo kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo mimi sishangai kuona kila siku maybe analeta kitu kipya na watu wanaongelea.
Safi, yes, unasema
Na swali moja kwako. Kwani ukiwa msanii mkubwa, ukiwa msanii ambaye labda unazungumza sana, lazima labda ufanye uvae vikuku, labda uvae suruali ubaki na boxer, kwa sababu tena ni msanii mkubwa ili kuteka kijiji cha mtaa?
unatakiwa kuelewa kwamba ili uzungumze lazima ufanye kitu tofauti ambacho sio cha kawaida kwenye jamii. Ushaelewa?
Kwa hiyo ndio
Hicho ndio kitu ambacho kita make headlines. Yaani unaelewa vitu kama hivyo. Kwa sababu leo ukisema ufanye vitu vya kawaida, kitu ambacho hata mtu wa kawaida anakifanya labda ni kawaida sana kuonekana, haitakuwa big story.
unaposema labda kufanya kitu cha tofauti unamaanisha nini?
Si ndio kama umeona, ushaona kama mwanaume gani kavaa kikuku Bongo, si ndio kikuku, I mean chain kwenye mguu. Si ndio katika mastaa wote Bongo na Afrika naweza sema ndio wa kwanza ukifanya hicho kitu. So umeona ilivyokulipuka na issue imekuwa kubwa sana.
Ya, ni kweli. Labda Chris, ni swali jingine la kwako. Unadhani labda wewe unahisi kwamba msanii akifanya vitu kama vile kuvua boxer, unajua akivaa vikuku nini, sio kama nakataa mimi, yani sipingi maamuzi yake, unajua, lakini unajua pia wana familia wale. Alafu unajua siku hizi kuna kitu kama mitandao ya kijamii, unajua zile YouTube zinahifadhi vitu. Umeona kuna YouTube channel kibao zinahifadhi vitu. So mshikaji na watoto wakija wakikua pale, Tifa anafungua mzee, ana dingi pale, amevua boxer, amevua suruali kwenye stage, unajua misha kama zile inakuwa so nzuri kwa familia, watoto na vitu kama hizo, unajua.
Sitaki kwenda sana kwenye swala la familia kwa sababu ni vitu ambavyo yani siwezi nikavigusia sana, lakini hapa nikilenga kwa anachokifanya wanaziita stunts hizo, unazijua wasanii wanazifanya sana, sio Diamond peke yake, yani ushaona wasanii wengi.
Yeah.
Msanii Lil Pump kuna show yake moja alikuwa jukwani kabla hajaanza kuchana,
Yeah, Ujerumani nafikiri ile.
alitoa t-shirt, akatoa suruali, akatoa kila kitu, akabakiwa na socks na boxer tu.
Na boxer.
Alafu akashuka kwa mashabiki, show ikaanza, akasimama kwenye crowd, alafu kajitupa kule, mambo yanaendelea, alafu mwaka tu. Kwa mwisho wa siku mtu kama vile kwa msanii, yeah, you need creativity, lakini kuna extent inafika kwa sisi wa Tanzania tunaona vitu
Tofauti, sio kawaida.
vigeni, yeah.
Naam, ndio maana nikasema leo tunajaribu sasa kuona kwamba Diamond masuala ya vikuku, yani hizi tabia hajaanza leo, unaelewa, ni za kutengeneza hizo sijui ni kiki naweza kusema au hizo stunts ndio kama wanavyoziita, yani kutafuta namna ya kuzungumza, hajaanza leo.
Ni muda mrefu sana. Kuzungumzwa.
Utakumbuka Esco mwaka 2000 na ilikuwa ni 2010 na 2016 zilitoka, aliposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram na ilikuwa tarehe 7 hii 2016 mwezi wa pili, wa 4, I mean mwezi wa 4 aliposti picha kwenye Instagram yake kwamba picha ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba kavaa kaweka kipini kwenye kifua, kipuli, si ndio kipini wanaita kipuli kwenye pua.
Yeah. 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 Kipuli. Yeah, kwenye pua alikuwa ameweka. Bwana, watu walizungumza sana. Wakasema unajua kabla ya hapo hata nani Chris Brown pia yeah, aliweka. Unajua zile. Kwa hiyo Diamond naye pia akaeka. Watu wakazungumza sana kwenye mitandao na ndio jamaa anataka hivyo yani. Umeona, na kweli alifanikiwa, kila kona akawa ni yeye. Kipuli kipuli, watu wakaanza kusema hivyo, wengine walitukana, unajua zile, wengine wakamponda. Kwa hiyo alitaka mtaa kwa sababu ya vitu kama vile, alifanikiwa.
Na kama nilivyokuambia leo tutakupa majibu ya kwa nini anafanya haya yote. Kuna majibu ambayo meneja wake Salma Sikia aliongea mwaka 2016. So tumeyasave na tutakwambia ni majibu gani aliyatoa kutokana na vitu ambavyo anafanya Diamond Platnumz. Lakini nikumbushe vile vile najaribu tu kukupa matukio ambayo ameshakwisha yafanya na ni ya tofauti. Siku ya birthday yake nafikiri ni mwaka mmoja na nusu kama mwaka uliopita hivi. Yeah, alikuwa anasherehekea birthday yake na kuna video utaiona hapo, alikuwa yuko studio amevua nguo zote mbaki na boxer tu, kashika keki.
Alibaki na boxer na keki ya boxer fulani hivi kwa nyeupe, kitu kama hicho.
Na sio nyeusi, I think ni nyeusi ile, nyeusi ya nyeusi nyeusi nyeusi.
Nyeusi, sio nyeupe. Ah, nyeupe ilikuwa ni kwenye show ile.
Yeye kwenye show nyeupe.
Yeah, kitu kama sawa sawa.
Yeah. So utaiona video mtazamaji, lakini sasa kwanza nipige story na bwana Tony. Tony, wewe kama mwana hip hop, vitu kama hivyo, kwa sababu tunaona wanaovifanya watu wengi, labda ukimuondoa Fabolous peke yake ambaye ni rapper, Chris Brown unaona sio ni ingawa ana rap sometimes, lakini hatuwezi tukamcategorize kama ni rapper, unajua zile yule ni mwimbaji.
Fanya Tofauti tofauti, yani Chris Brown anaweza akachana, anaweza kaimba, anaweza yani trap akafanya trap akafanya, kwa ni msanii ambaye yuko versatile kidogo, ambaye anaweza kujiswitch kutokana na jinsi vibe yake anakutana nao studio. Yeah,
Wewe kama rapper, stunts za namna hii unazichukuliaje?
kwa mimi kwa namna nyingine naona kwa msanii inamletea, kwa mwingine inamletea labda nani, labda ile kuonekana, yani kujua, yani kwani kuwa anaongelewa sana kwenye vyombo vya habari kutokana na zile stunt ambazo amezifanya. Kwa anakuwa yani ni talk of the, yani inakuwa ni talk of the labda city au town anapokuwa. Kwa yeye inamuongezea manufaa, labda watu wanafuatilia labda kwenye page zake, labda wanaingia kwenye YouTube page, nani account zake, labda kwenye IG. Kwa mwingine inamletea manufaa, kwa mwingine inaweza kama ikamdistract kwamba inaweza kumletea kwamba watu wakamdiss wakamponda. Kwa hiyo sometimes inakuwa inamuongezea mtu kibiashara au namna nyingine kwa watu wa mbele, lakini kwa bongo kama hivi Diamond, kama unavyoona, lazima mtu utamuongelea kila saa, lazima utaenda Diamond akafanya hivi, utaingia kwenye YouTube account utaangalia. Kwa hiyo mimi naona kwa wasanii ambao ni maselebu ambao ni ma mega superstars, kwa wao ina benefit, sababu watu wengi wanapenda kutembelea kwenye account zao nyimbo. Kwa mwisho wa siku watu wanawafaani, wanazidi kuwafuatilia kila saa, kila muda.
Haina noma, safi. Yes, kwa
Yeah, umezungumzia issue ya kuzungumza sana ya kwa msanii. Labda swali moja kwako, maana ni rapper pia, ya unafanya mziki. Unahisi kwamba haiwezi kumharibia labda makampuni kufanya naye kazi, kuwa ambassador wa kampuni fulani, unajua ukivaa kikuku labda au mseme bishi kama hizo yani?
Sidhani kama kwenye makampuni itakuwa inamharibia kwenye makampuni labda wa endorsements, kwamba watasema hapana, huyu jamaa amefanya kitu kama hichi, hatuwezi kumnani. Makampuni sana sana yanaangaliaga nani, of course nani ana trend, nani sio sana.
trend inazungumziwa sana zile.
Umeona yeye na makundi zake na madansa wake, mikataba imeanza kuja kibao, tunaona kabisa ni still na bado watu wanamfuata tu, hamna kitu kilichoharibika. Still makampuni yanamfuata na muendorse afu fresh tu.
Yo, so kama nilivyowaambia guys kwamba yani watu walikuwa wanaichukulia hii issue negative, lakini yawezekana mtu Diamond kafanya, alikuwa alifanya ni mipango, unajua zile, unajua ni aliplan kufanya kile kitu na alijua kabisa impact yake itakuwa ikoje, unaelewa? So Esco nilisema kwamba nitakuja kutoa kueleza ni kwa nini labda majibu haya yote yanayofanyika, majibu ambayo aliyatoa Sallam SK mwaka 2016 alipokuwa anaulizwa kuhusiana na picha ambayo Diamond aliposti ile ya kutoboa, kusemekana ametoboa pua.
Yeah, poa.
Na kama unavyokumbuka ile picha baada ya muda tena siku ya pili yake walikuja kupandisha picha ambayo inaonekana Diamond hana tundu kwenye pua na hana kile kipini, which means kwamba kilibandikwa, si ndio?
Tunda Alibani. Yeah.
Sallam SK alihojiwa na kuhusu hiyo issue akasema kwamba usiamini kila unachoona kwenye picha au unachoambiwa, mlikuwa mmelala sana. Amewaamsha kidogo. Narudia, alisema usiamini, na nukuu maneno aliyosema Sallam SK, usiamini kila unachoona kwenye picha au unachoambiwa, mlikuwa mmelala. Amewaamsha kidogo. Nadhani utaiona hiyo aliyoongea Sallam SK, itatembea hapo, utaiona mtazamaji wa SNS.
Yeah, basi kwa kauli kama hiyo ambayo ameongea meneja wake, mimi nahisi kabisa Diamond Platnumz ambacho anakifanya basi kabla hajafanya lazima apate ushauri ya uongozi wake. Nadhani pia wanashirikiana kuona kwamba jamaa anakuwa katika market muda wote, umeona, anakuwa anazungumza muda wote. Kwa hiyo kwa kauli ambayo amezungumza meneja wake, mimi nadhani labda wanakaa kama uongozi kabla ya kufanya kitu kama hicho. Nadhani pia hata hicho labda Kikuku walikaa bwana bosi, bwana mimi nataka nivae kikuku bwana, ni posti fresh bwana, vaa, unajua wote wamelala sana. Mimi nahisi labda hivyo.
Na imekuwa talk of the town kwa sababu sasa hivi angalia picha zake nyingi anazoposti, mguu wake wa kushoto akavaa hiyo chain kwenye mguu ama hicho kikuku ambacho kama mnavyosema. So inabidi uelewe kwamba hii haitokei tu, hakuropoki Diamond akaamka asubuhi sio nimejisikia leo nifanye hivi, hapana. Ni mipango ambayo kama uongozi wake unakaa unapanga, wanaamua okay, right now nataka yeah tufanye hichi kitu, wanajua kabisa impact yake itakuwa nini, watu watazungumza, watafanya nini, lakini aim yao ni kutaka kuzungumzwa zaidi, na inawapa faida, naweza kusema kwa upande mwingine wana win sana kwenye hiyo kitu.
Mimi na maswali mengi sana. Chris, umesema kama ungependa kuzungumzwa msanii lazima ufanye issue ambayo ya tofauti kidogo, unajua ili uzungumze sana. Na maswali mengi sana Amevaa kikuku tayari, unajua zile alibandika nanio kipini kwenye pua, alivua suruali. Sijajua nini kinafuata baada hapo ili kuzungumzwa zaidi tena.
Na nilikuwa nakuja huko nitaka nisema kwamba tutegemee mengine makubwa haya.
Maana makubwa zaidi ya hayo. So mimi awe makini tu lakini.
Tutegemee mengine makubwa zaidi ya haya. I know, I hope kwamba jamaa kwa alipopitia akasharuka viunzi vingi sana.
Yeah.
So kwa kila kitu anachokifanya mpaka ndio maana nikasema kwamba anajua impact yake itakuwa ni nini. So hata kama kuna kitu kibaya kinatokea anajua jinsi gani ya kusolve. Unajua unafanya kitu lazima tutafute na njia kama in case ikitokea kitu kingine tofauti, unaelewa eh?
Maana tafsiri ya kile kicheni mtaani ni kubwa sana.
Yeah, of course ni tafsiri mbaya. Watu wengi na wameshusha matusi. Ukiingia kwenye comment zake kuna wale mashabiki ambao kweli ni hata iweje yani watabaki kumtetea.
Watu wanapongeza tu, mwanangu safi, unajua
Kuna watu wengine lakini hawajakubali, unajua zile hawajakubali. Lakini mimi tu niwaambie kwamba sisi kama IG vipi nini?
wewe vipi wewe? Yaani issue ya kikuku kwa bwana Chibu umeichukuliaje? Umekubali, yaani umeipokeaje? Ningependa kufahamu.
Sasa mimi sio msanii sasa.
Ah, wewe pia sawa ni mdau, unajua yani.
Hebu tena nataka kusema.
Watanzania ni watu wanapenda sana kujaji kwenye IG sana. Kwa wanapoona kitu kigeni kama vile unaweza kupata hata 6K comments, yani watu wanaweza huyu anakuambia hivi, huyu anakuambia hivi. Kwa hiyo anazisoma zile comment, najua lazima anazipitia kuangalia.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo anajudge na yeye, unajua zile okay, watu wanasemaje vipi. Kwa hiyo mwisho wa siku ni vile tu anaona kwamba ni watu ambao wanapenda kujaji, ni watu yani, unajua ni watu yani wanaona kitu kigeni. Kwa hiyo mwisho wa siku atajaji sana. Mwisho wa siku yeye anachukulia poa positive tu yani.
Esco, nikujibu swali lako.
Mimi ningependa kujua wewe mtazamo wako ni vipi yani, jibu.
Sio kwamba nakimbia swali lako, nalijibu. Okay, mtazamo wangu uko hivi. Cha kwanza watu wanatakiwa waelewe. Kuna Diamond ana vivuli viwili. Kuna Diamond Platnumz na kuna Nasibu Abduli.
Nasibu Abdul.
Ushaelewa? Huwezi kumkuta Nasibu Abduli kavaa kikuku. Nielewe vizuri, Nasibu Abduli havai kikuku. Anayevaa kikuku ni Diamond Platnumz. Ushaelewa? Leo Nasibu hata kama anatokea kwenye labda ni kikao, sio ni event au ni nini, amevaa kiheshima, huwezi kumkuta kavaa kikuku mguuni. And I'm sure haitaweza kuja kutokea kitu kama hicho. Lakini akiwa kwenye mambo yake ya kazi kama ndio hivyo, akiwa sasa anamtumikia Diamond, hivi vitu ni lazima havikopeki bro. That's why unaona anavifanya kwa sababu anamkuza ama anamlea. Yale ni maisha sasa ya Diamond. Unajua kuna maisha ya Diamond na maisha ya Nasibu. Ndio maana unakuta leo Diamond anavaa hivyo hizo chains kwenye miguu, lakini Nasibu havai. Sijui unanielewa vizuri.
Kwa hiyo ulimpa?
Mimi siwezi kusema nimpa nini. Hapana, ila ninachokisema kwamba anajaribu kuangalia kwa sababu yeye sio mtu wa kwanza kufanya hivyo vitu.
Yeah. Kitu kama hicho.
Ushaelewa? Wasanii yani kwa sababu kwa Bongo ndo wa kwanza, umeona?
Kwa Bongo ndo wa kwanza. Tanzania amekuwa ni tuseme, sijawahi kuona msanii, labda nakumbuka msanii ambaye aliwahi kuvua suruali kwenye stage.
Afande Sele ashafanya kitu kama hicho.
Sele. Yeah, Mondi ni wa pili.
Ya kwa masuala ya kuvua hizo kubaki na boxer na nini.
Yeah, huku yeye ni wa kwanza.
Yeah. So guys, acha comment yako hapo. Nadhani mshakuwa na mtazamo hasi sana. Unajua zile mitazamo hasi imekuwa ya kutosha sana. So right now I think utaelewa ni kwa nini basi Diamond anafanya hizo. Sisi tumekupa sababu kama IG kutokana na kauli ambayo aliongea meneja yake 2016.
Kwamba walikuwa wamelala, jamani msilale, au sio? Yaani msilale. Yeah, msilale.
Yani don't judge the book by its cover ndo alichomaanisha manager yake, kama nimemuelewa kitu kama hicho.
Yeah. Yeah, kweli yani. Kwa hiyo na kwa tafsiri kama alivyosema Tony kweli kwamba yeah, na ndio kama nilivyokuwa nakwambia mimi kwamba yule ni Nasibu na Diamond, wakati mtu mmoja huyo anatumikia vivuli viwili. So yeah, watu wasiongee sana kwa complain na nini, waelewe kwamba kuna sometimes vile vitu vina ulazima, ni vinamlazimisha, analazimika kufanya hivyo vitu kwa sababu tu yeah, aendelee kuwepo na kuendelea kukick kwenye game, unajua zile.
Vivuli viwili.
Yes.
Okay. Mtazamaji labda wa SNS, tugee maoni yako tuone wewe pia una mtazamo gani katika ile ambayo tumelizungumza hapa siku ya leo mimi na mwanangu Chris hapa.
Of course kama nilivyokuambia mwanzoni tumevalishwa na Debbie Mitumba Classic. Wao ndio wamesimamia show nzima ya mavazi kuhakikisha basi tunakuwa tuko fresh. Esco, nadhani una namba ya Debbie, nitafutie namba yake hapa, nadhani utahitaji mwishoni.
Okay, TM
Yeah, hao ndio wamefanya hivyo, wako Victoria, kwa mkazi wa Dar es Salaam Victoria pale barabara ya kuelekea Kairuki.
Kairuki hospitali.
Yeah, Kairuki Hospital, hatua chache tu hivi mkono wa kulia utakutana na duka lao liko pale. Nenda pale mtaelewana, hamtashindana bei. Namba yake ni?
Yes, yeah. Namba ya simu bwana ni 0655288003. Naomba nirudie 0655288003. Fika pale pendeza. Yaani ni ile mitumba grade 1 unajua.
Oh yeah, nadhani hata Tony vile vile unatakiwa upitie pale kwa check viwalo.
Yeah, lazima nitapita hapo, inaonekana jamaa wakali, nikiwacheki machizo wangu mmetupia, mmeng'aa kweli.
Au sio?
Salute kwao sana.
Shukran sana bwana, hii ni IG Life, mimi naitwa Chris Favors, ukiniita the dope boy nitakuwa fresh tu.
Yes, niite Esco, Esco D inamaanisha Esco Donald.
Until next time guys.
Kuwa karibu na matukio ya burudani.
Gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.